Mtazamaji, e bwana, baada ya kile ambacho kimetokea huko mtandaoni, maana kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea usiku wa kuamkia leo, moja kati ya story ambazo zina trend zaidi mtandaoni ni sakata zima la DOTO MAGARI kubainika kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, kwa mujibu wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry, ambaye yeye ndiye aliyekuja kuzungumza hiyo mada mtandaoni na kuweka bayana kwamba DOTO MAGARI ni mwathirika. Sasa hii bwana ime raise awareness, wazungu wanasema hivyo, yani kama vile imefanya watu wakae chonjo, watu wawe makini, maana imefahamika wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba hili sakata la virusi bwana sio jambo la kupima mtu kwa macho, kutokana na kwamba unaweza kumuona mtu amenenepa, yuko na kitambi, ana nguvu, ana afya njema, kumbe anatumia dawa au ni mwathirika wa muda mrefu. Kwa hivyo basi warembo mbalimbali wameanza kujitokeza mitandaoni wakiwasihi wadada wenzao kwamba wawe makini na sakata hilo la kupima watu kwa macho, kwamba sio jambo zuri sana, unahatarisha maisha iwapo kama unapima mtu kwa kumtazama.
Jamani, jamani, tupimeni jamani. Jamani, jamani, watu wanaumwa. Endeleeni kupimana kwa macho. Endeleeni kubadilisha watu kama suruali. Uzuri madaktari kama Profesa J kwenye ile nyimbo ya Feruzi wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Huku pamoja tu watakupa. Na vidonge watakupa. Endeleeni kupimana kwa macho.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba sasa hivi watu wanasisitiziwa kwamba michongo ya kupima mtu kwa kumtazama sio jambo la busara. Utakutana na madaktari kama kina Profesa J kwenye wimbo wa Ninao ambao alifanya na Feruzi miaka hiyo. Yeah, so sakata hili bwana limeibua mijadala mizito kweli kweli. Watu ni wengi sana sasa hivi wamebaki kufuatilia hii issue kwa ukaribu zaidi, kwani DOTO MAGARI mwenyewe amekana kwamba anadai kwamba hizo taarifa zilizotolewa na huyu bidada kwamba yeye ni mjamzito si za kweli. Lakini pia vile vile ni kwamba sasa hivi hapa mambo yanazidi kuwa moto, kwani wadau mbalimbali wanazidi kufuatilia hii mada kwa karibu mno. Lakini pia vile vile tunakumbuka kwamba Mwijaku pamoja na watu wengine ambao wana utani mwingi na DOTO MAGARI wamekuwa wakiendelea kumnyima amani, yani kumkosesha raha kwa namna moja au nyingine.
Wewe si mwanaharakati. Hebu niambie tukutane wapi? Acha basi babu. Hebu niambie tukutane wapi? Wewe mimi si feki. Wewe wapi sheria mimi si feki, mimi niko live mwenzio. Wewe niite kama na majabali wako sasa hivi. Nakuja mwenye peke yangu. Yaani nchi nzima Tanzania tuache mimi na wewe. Tuone kitachokuwa wewe. Tena usisubutu kichogo wewe. Narudia tena. Wewe niite na ukimwi na VVU haya. Mimi nakwambia usisubutu. Hebu niite sasa hivi ulipo.
Yeah, so bwana, hayo ni maneno ambayo DOTO MAGARI bwana ameyatoa kwenda kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry baada ya Cherry kutangaza kwamba DOTO MAGARI ni mwathirika. Lakini ni kwamba haikuishia hapo, ni kwamba bidada huyu, ni kwamba Doto bwana ameendelea tena kutoa madongo mengine mazito zaidi, matusi ya nguoni kwenda kwa Cherry, kisa tu kumtangazia kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ngoja nipime hapo nikutumie mkundu wa bibi yako mdangaji malaya. Ngoja nikutumie. Ngedere wewe. Wewe usisubutu, mwenzio ni miaso. Jela miaka 7, nikatoka tena nikarudi tena miaka 10. Wewe muoga kunguru, umekimbia. Senge mtu wa Mungu utakuwa wewe. Mkundu wa bibi yako Ifakara wewe. Mwenzio jela 10 years miaka 10 nalala chini nasugua. Ninachokula sikijui. Wewe ulikuwa ushakufa kwa afya yako ya degedege. Mama yake na rasta zako za maji ya moto hizo.
Yeah, so DOTO MAGARI bwana ameahidi, amemtumia DM baada ya hayo matusi, lakini pia vile vile amemwahidi huyu dada kwamba atapima amtumie. Umeona bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba Doto bwana amechefukwa, Doto amechukia hiki ambacho kimeendelea huko mtandaoni baada ya huyu bidada anayefahamika kwa jina la Cherry kutangaza kwamba Doto ni mwathirika.
Naam, mtazamaji bwana, ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la Cherry ameamua azungumze sababu ambayo imepelekea DOTO Magari kumdondoshea mitusi huko mtandaoni. Kama ulivyoona katika video zilizopita, ni kwamba DOTO Magari bwana amedondosha matusi ya nguoni kwenda kwa mrembo huyu ambaye ameshawahi kujitangaza wazi kabisa kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja DOTO Magari bwana amechukizwa na tabia hiyo ya kutangazwa kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi baada ya kumdondoshea mitusi huko mtandaoni bwana, bidada amekuja kujielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo situation. Na hapa bwana nataka umsikilize yeye mwenyewe akielezea sababu yote ya hayo yote aliyoyafanya mpaka kupelekea DOTO Magari kutoa maneno machafu aliyoyatoa.
Watu wa Mungu hawaiuni, nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona DOTO alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. DOTO hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. DOTO amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama anatumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hebu kuwa tu mwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama DOTO Magari. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time DOTO, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuwaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuaddress kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri. Sababu inawezekana unawapaka tu watoto wako mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe huna hiyo? Si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bidada ameamua aje front na azungumze waziwazi kuhusiana na kile ambacho DOTO Magari amekifanya baada ya kumtukana kisa tu kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mwathirika. Naam, mtazamaji bwana, DOTO Magari amecharuka kweli kweli na kumtumia DM ya matusi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la huwa anaitwa Cherry, ni bidada ambaye ni mwathirika na huwaga ni influencer kuhusiana na mambo ya ukimwi. Sasa this time around ni kwamba bwana bidada huyu ameamua kuibuka mitandaoni na kumtaja DOTO Magari kwamba ni mwathirika, yani ana ukimwi. Balaa likaanzia hapo. Yeah, so DOTO Magari bwana imebidi amchane huyu bidada, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ni kwamba DOTO bwana amechukizwa sana kuona kwamba huyu dada amemtangazia kwamba yeye ana ukimwi. Kwa amemcheki DM na kumwambia kwamba nililala na wewe, kutokana na kwamba huyu bidada yeye anafahamika kwamba ni mwathirika na yeye mwenyewe alishatangaza muda sana kwamba anaishi na virusi. Sasa amekuja kumtaja DOTO Magari naye pia kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo DOTO bwana amemuingilia DM huyu dada na kuandika na kumtumia voice note kwamba nililala na wewe, umeona bwana, ndio maana mimi pia unasema kwamba nimeathirika, then akamdondoshia mtusi.
Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe.
Yeah, so baada ya matusi hayo bwana, ni kwamba huyu dada amefanya screen record, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Doto ana twini wake wa kike huko social media, akiambiwa ukweli juu ya chochote kile, yeye ni matusi tu na kuumiza watu. And then akaendelea kusema kwamba jamani, siku asije akanitukana mimi, maana ataanza kusema kwamba namuonea wivu kisa ana pesa. Bidada huyu akaendelea kusema kwamba mimi sina shida na mtu kufanya mambo yake na VVU yake. Shida ni kwamba kujifanya kwamba unaniweza kisa wewe ni mtu fulani. Umeona, amigos haendi hivyo, ameandika hivyo. Then akamalizia kusema kwamba mtuombee sana watu wenye VVU, tunaongeaga kwa sauti ya vitisho vingi ili kuficha maumivu yetu. Tafadhali bwana dada ameandika kidogo mambo mazito hapa, nashindwa hata kusoma. Ameandika kwamba tafadhali mtusaidie katika hili ndugu zetu, asanteni. So huyu bidada ameandika hivi akiwa anamaanisha kwamba watu waombee watu wenye virusi huwaga wanaongeaga mambo mazito, akiwa anamaanisha kwamba mambo mazito kama hivyo matusi ambayo yametolewa na DOTO Magari ni vitu vya kawaida kwa watu wenye virusi vya ukimwi.